E bana, ni aje, mambo ni vipi? Karibu tena basi, na kubwa kuliko ni kuhusiana na Harmonize. Sasa ukitaka kujua undani wa habari hii hapa, kaa na mimi mwanzo mwisho, lakini sasa hivi nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele pia utaibofya. Iko hivi, Harmonize bana amepata shavu lingine la akasaini mkataba mwingine ama amekuwa brand ambassador wa kampuni fulani via ndege inayofahamika kwa jina la Turkish Airlines. Yani design fulani hivi amepata shavu, na kama unavyojua ukiwa balozi na maana hapo kuna yani una gain pesa nyingi sana, unapata pesa nyingi sana kupitia hilo. Sasa amepata shavu lingine, kama unavyojua ni brand ambassador wa brand nyingi ama makampuni mengi, lakini sasa hivi amepata hii nyingine ambayo ameinanili sana, amepromote sana kwenye Insta story yake. Hata ukiingia utapata kuona hapo ameandika maneno mengi kwamba big fan of you. Hiyo Turkish Airlines ni shirika la ndege fulani hivi ambalo linatoka huku Tanzania na kukusafirisha nchi yoyote ile ambayo unahitaji. Sasa katika harakati za kupromote kitu kama hiko, amezungumzia naye kwa upande wake kwamba anawishi kupata mtoto kwa sababu design fulani hivi hiyo Turkish Airlines ni kwamba yani ukiwa pale nanilia pale airport yao kwa ajili ya kusubiri huo usafiri na vitu vingine kama hivyo, kuna sehemu ambayo wanacheza watoto, yani kuna vigari vinapita pita, ni michezo yote ya watoto. Ina maana ukiwa pale watoto wako hawawezi wakawa bored tu, wakawa wanakaa kaa tu hawaelewi elewi, ila kuna sehemu ambayo unaweza ukawapeleka huku wakiwa wanasubiri usafiri huo wa ndege, unawapeleka wanacheza na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia hiyo naye huyu Harmonize, kwa kuwa sasa hivi na yeye safari zake nyingi ni za huko, kashakuwa mtu mkubwa, hata kama akienda wapi mkoa tu lazima apande ndege, hata kama akienda nchi nyingine ndege lazima imuhusu, kwa sababu tayari kashakuwa mnyama, yani tayari kashakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo anatamani na yeye angekuwa na mtoto au angepata watoto, basi akiwa hapo kituoni kwa ajili ya kusubiri ndege, basi watoto wake na yeye wangekuwa wanacheza hapo. Na hope unaelewa kwamba ni muda mrefu sasa tangu tuliposikia Harmonize amefanikiwa kufunga ndoa, na ndoa yake ilizua gumzo sana kwa sababu imehudhuriwa na watu hata 100 hawajafika, na watu wengi sana wa karibu hajawaalika, mpaka watu wakawa wanaona kama hii ni kiki sio ndoa, ila ni kweli bana, ilikuwa ni ndoa kweli, na ni kweli mpaka sasa hivi Harmonize yuko kwenye ndoa kabisa na nanilia ndoa kabisa ya Kiislamu na Mtaliani na Italian wake anayefahamika kwa jina la Sara. Sasa watu wanajiuliza kwamba tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi, na maana Sara kweli sio mjamzito, au Harmonize ameyasema hivi kutokana na kwamba huenda Sara sasa hivi akawa ni mjamzito, hivyo akasema kabisa kwamba uhakika, maana hapa akasema kwenye nanilia zake kwenye hizi posti zake kuna ka clip fulani hivi amekaposti akizungumza kwamba this 2020, yani kwamba mwaka huu hapa 2020 lazima atapata mtoto, kwa sababu anawishi watoto wake na yeye waje kucheza hapo, kwamba design fulani hivi inaelekea kwamba huenda Sara akawa ni mjamzito anakaribia kujifungua, ama huenda Harmonize akafanya mavitu kwamba akampa au anawishi Sara basi ampe mimba Sara ili amzalie watoto ama amzalie mtoto ndani ya mwaka huu hapa. Basi akiwa huko airport kwa ajili ya kusafiri ya kusubiri hiyo ndege, basi watoto wake na yeye aone fahari na yeye watoto wake wakichezea hiyo sehemu ambayo yeye anaibrand, ama akichezea hiyo wakicheza hiyo sehemu ambayo yeye ni kama ndo yani ni kama ndo sijui nisemeje, ni kama boss wa hilo eneo, ama ni kama mtu ambaye yani hiyo kampuni na yeye inamuhusu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiwa ambassador wa sehemu fulani, basi na wewe yani ule ushawishi unaotakiwa kuwapa watu, basi waone kweli bana, hii kitu ni kweli, mbona watoto wa Harmonize wanafanya pale kitu kama hiki, mbona Harmonize anafanya kitu. Kwa hiyo hiyo inaleta hamasa hata na wewe ukatamani basi watoto wako wapeleke pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa miongoni mwa plani ama miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize anawishi aje kuwa navyo, kwa sababu wasanii wengi sana sasa hivi wana watoto. Ukimzungumzia Diamond tayari watoto wanne, ukimzungumzia Mbosso tayari watoto wanne, ukimzungumzia sijui nani Rayvanny tayari ana mtoto, ukiwazungumzia watu wengi Alikiba tayari ana watoto. Kwa hiyo ni yeye tu amebaki kwenye ile game basi, na yeye afanye wonders, japokuwa amechelewa sawa kuoa. Na yeye unajua kitu ambacho nimempendea Harmonize ni kwamba hajatamani kupata watoto hata kabla hajaoa, na hajatamani kuzaazaa tu huko, japokuwa hatujui kwa sababu kuna mengi huenda mwisho wa siku ama au siku zinavyozidi kukaribia ukasikia kwamba oh, Amepatikana mtoto wa Harmonize, au kumbe Harmonize alikuwa na mtoto mwingine nje. Au yani unajua haya maneno mara nyingi sana huwa yapo, lakini hatujawahi kusikia tetesi zozote za mtoto hata huko pembeni kwa Harmonize. Kwa Harmonize nampa big up kwa hili ama nakupa big up kwa hili kwa sababu haujataka wewe mwenyewe ni kuzaa tu, unajua yani unajua kuzaa na mwanamke ambaye haupo naye kwenye ndoa au haujataka wewe mwenyewe. Hata huyo Sara yani sawa, unajua ni miaka sasa yuko na Sara kwenye mahusiano, lakini hajataka kumpa mimba ama hajataka wapate mtoto kabla basi ya kuingia kwenye ndoa. Hivyo ametimiza maandiko ama ametimiza sheria ya dini kwamba yani ameoa then ndo mambo mengine ya mtoto yaendelee, na amethibitisha kwamba yani anatamani ama hii 2020 lazima awe na mtoto. Sasa tusubiri kumuona mtoto wa Harmonize. Huenda hivi tunavyoongea Bibi Sara ama Bibi Sara tayari ni mjamzito ama ni vipi ama ni namna gani vipi, kwa sababu hatuwezi jua ni kwa nini Harmonize amesema hivyo, ila ni miongoni mwa plani zake ama ni miongoni mwa vitu vyake ambavyo anaviishi. Unajua mtoto ni baraka. Naona kabisa watu wengine washaanza kusema sema au hamna uwezo wa kuzaa au kimepanda kimeshuka, mbona mbona mbona, yani why na mbona, yani kwa nini kwa nini na mbona zimekuwa nyingi sana kwenye maisha yani kwa habari ya Harmonize na Sara mpaka sasa hivi kutokuwa na mtoto, ama Harmonize kutokuwa na mtoto mpaka sasa hivi, kwa sababu Sara sio kigezo. Na maana Harmonize angeamka hata kama angeamua kuzaa tu hata kabla ya Sara ama kuzaa na mtu mwingine mbali na Sara angezaa tu, sababu kila kitu ni maamuzi. Alafu ni mtu mmoja sasa hivi ambaye ni star, ni mtu ambaye ana pesa zake, kwa hiyo hajaogopa kuzaa huko kisa kukimbia majukumu, hapana. Hayo ni maamuzi yake, tunajua kila mtu ana plan zake. Kwa ndo hivyo, miongoni mwa kitu ambacho amekisema katika harakati za kuibrandi hiyo nanili yake, hiyo kampuni ya tax inaitwaje sijui, Mungu wangu, Kiingereza kweli kimekuja na ndege. Hiyo kampuni ya nanilia ya ndege ambayo amepewa shavu, hiyo ndio endorsement ya Tukshare Online ama Tukshare Lines. Katika kuibrand hivyo ameamua kuposti iko kikripu kikionyesha michezo fulani hivi ya watoto, kwamba mkiwa hapo wazazi mnasubiri usafiri, basi watoto basi waende wakacheze maeneo hayo, naye akatamani basi na yeye aje kuwa na watoto. Yani kama ukienda kwenye Insta story ya Harmonize right now utasikia kabisa kitu gani ambacho anakizungumza kwamba oh, I wish to have a kids now, I wish kids, I wish babies, I this 2020 na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hii Tukshare imekuwa kwake ni wonders, imekuwa ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kijawahi kutokea. Kwa anawishi iwe hivyo. Sijui wewe una mtazamo gani, au na wewe huenda unamwombea heri Diamond one day, I mean Harmonize one day na yeye aje kuwa na watoto kama mastaa wengine ambavyo wako wanaendelea kuwa na watoto, tayari wana watoto na bado wanaendelea kuwa na watoto. Mastaa wengi, yani asilimia kubwa sana ya mastaa, iwe Bongo Movie ama iwe Bongo Flava, wengi sana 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 wana watoto. Na huenda hii kwake ya Harmonize imekuwa kama inamuumiza, na ndio maana nawishi basi mwaka huu watu wazungumze kitu kingine, yani kwamba anatamani naye aitwe baba, yani baba wa mtoto fulani na vitu vingine kama hivyo, kwa ana wish. Kwa huenda ni kitu ambacho ni kweli kitakuja kutokea mwaka huu. Tuombe tu heri, kwa sababu mtoto ni baraka, na kama unavyojua kila mtu anatamani mtoto. Hivyo sijui mtazamo wako ni nini, anakupa huru ku drop comment yako, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.